Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Jumia yakamilisha mwezi mmoja katika soko la hisa la New York huku ikipata hasara katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka huu. Baadaye ni kukuza faida au kunyanyasa wafanyikazi. Kampuni moja ya mitindo ya nguo ijitetea dhidi ya madai ya malipo duni kwa wafanyikazi Ethiopia. Kisha tunakujuza kuhusu hisa za serikali ya Tanzania katika machimbo ya usindikaji makaa ya moto ya Kawira. Masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. Haya ni makala inayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kwingineko. Mie ni Lynace Mwashighadi. Kampuni kubwa barani Afrika ya kuuza bidhaa katika mitandao Jumia imetangaza hasara kubwa zaidi iliyonakiliwa mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana. Jumla ya hasara katika kipindi cha robo tatu ya kwanza mwaka huu ni dola milioni 51, huku jumla ya mapato yake yakiwa ya chini mno. Jumia inasema kuwa ina wateja milioni 4.3 barani Afrika kutokana na harakati zake za kupanua wigo wa bidhaa zinazouzwa katika jukwaa lake. Mwishoni mwa wiki jana, kampuni ya kuchapisha utafiti ya Citron ilitoa utafiti ikidai kuwa katika miaka 18 ya uchapishaji wa nakala, Citron haijawahi kuona tapeli kama Jumia. Kutokana na kauli hiyo, hisa za kampuni ya Jumia zimekuwa zikiporomoka, zikiuzwa kwa bei ya chini mno juma lililopita, kushinda bei ya juu ya hapo ya awali ya dola 46.99. Aidha, kampuni ya Jumia imekuwa ikifutilia mbali tetesi kwamba kampuni hiyo sio ya Kiafrika kutokana na kwamba waanzilishi wa kampuni hiyo wana asili ya Kifaransa na Ujerumani. Na je, ni nini kinachozingatiwa wakati wa kuanzisha biashara ya mitandaoni iliyo na asili yake barani Afrika? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa kauli zao, tuwasikize.
Kulingana na mimi, jinsi moja hakika ya kujua kwamba kampuni ni ya Kiafrika ni kuangalia waanzilishi. Waanzilishi wa kampuni hiyo wanatoka wapi? Mtazamo wa kampuni hiyo ni ipi? Bidhaa zile ambazo wanaziuza ama kama chochote kile wanakifanya kinaangalia nani, kinazingatia nani? Hapo utajua kweli kampuni ni ya Kiafrika au la.
Wengi wetu tunangoja kuona ambavyo itaathiri Afrika kwa jumla. Ni vizuri kwamba kampuni inayohudumia Waafrika imeweza kufanikiwa na kucheza katika kiwango cha mataifa. Ile ujumbe naweza taka wawezekaji wajue ni kwamba Afrika tumekuwa tayari na tuko tayari kuendelea hadi tufike hicho kiwango sisi wenyewe.
Kwa sasa naungana naye Davy Ngugi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Mizizi ambaye inaangazia biashara ndogo mitandaoni. Shukran kwa kujumuika nasi hii leo.
Shukran, shukran.
Jumia inaonekana kupitia dhoruba kali kutokana na kuuzwa kwa hisa zake katika hisa la soko la New York. Labda mko katika biashara hii, nyinyi kama wafanyabiashara ni nini ambacho mnapata kama changamoto ya kufanya biashara hizi?
Changamoto zile zipo. Kuna tatu ambazo ndizo changamoto naweza sema kuu zaidi. Ya kwanza ni ile uaminifu katika biashara. Unapata kana kwamba wale ambao wameweza kuwa wakiziuza bidhaa kwenye mitandao wameweza kuwa wakiwatapeli wanunuzi. Kwa hivyo unapata wanunuzi kidogo wanakuwa wanasita kuvinunua zile bidhaa. La pili ni delivery ama ule unaweza uitaje ile hali ya kupeleka zile bidhaa zilizonunuliwa kwa wateja. Unapata pia hilo ni changamoto lingine. Na tatu ni namna za kulipa. Vile wenye wanauza zile bidhaa watapata vipi malipo yao wakishaweza kuviuza zile bidhaa kwenye mitandao.
Kwa kampuni za kufanya biashara kama hii, ni nini wanafaa wazingatie ili waweze kufaulu hasa katika masoko ya bara Afrika?
Hasa kitu cha muhimu kwanza ni kuweza mnunuzi akiweza kununua zile bidhaa. Ukaangalia kama tuseme unanunua kifaa kama simu, utapata labda wanunua kwa vile simu yako imeweza kuharibika na wahitaji nyingine kwa muda usio mrefu sana. Ukaweza kumpelekea ule mnunuzi kile kifaa chake kwa muda mfupi sana, unapata kwamba hiyo inasaidia sana kwa kuweza kukuza hii sekta ya biashara za mtandao. Yeah.
Kwa kifupi zaidi, nyinyi mko katika biashara hii ya kuuza bidhaa katika mitandao. Ni nini ambacho mnakifanya tofauti ambacho kampuni zingine hawakifanyi?
Kwa mtandao wetu waitwa Mzizi. Mzizi chenye tunafanya, kitu cha kwanza tunafanya ambacho ni tofauti ni tunawapa wale wanabiashara tovuti zao ambazo ni unaweza ziita za kibinafsi. Zaidi ya kuwa tu wauza kwenye soko, unajua ukiuza kwenye soko unapata hauna ule ubinafsi, pia unasaidia wengine kuuza bidhaa zao, lakini sisi tunaweza kuwapatia tovuti zao za kibinafsi zenye wanaweza tu kuweka mabango yao, rangi zao, pia watambulike pia na wateja wao kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani. La pili ni kwa Mzizi tunafikisha zile bidhaa zilizonunuliwa kwa kasi. Tuseme kama ni hapa Nairobi, utapata hizo bidhaa hiyo siku umenunua, mara nyingi kwa masaa kama mawili hivi utakuwa umeshapata. Na kama uko nje ya Nairobi, kesho yake utakuwa ushapata zile bidhaa. Naam.
Shukran sana kwa mtazamo wako.
Shukran.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo viongozi wa maandamano dhidi ya serikali ya aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir wametangaza kuwa watarejelea mazungumzo na serikali ya mpito ya kijeshi ili kupata mwafaka wa uongozi wa umma wa kidemokrasia. Alafu chama tawala Afrika Kusini ANC kilitangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu, ila umaarufu wake umefifia. Hii ni kutokana na hasira ya umma kuhusu rushwa, kuterereka kwa uchumi na mageuzi kuhusu sera za umiliki wa ardhi zinazouzwa hali ya hatihati. Alafu je, msisimko wa ubinafsishaji kampuni za serikali umerejea Tanzania? Rais Magufuli ameamuru urejesho wa hisa zote za serikali katika machimbo ya usindikaji makaa ya moto ya Kawira kutoka kwa kampuni ya Tana Power Resources ili kutoa nafasi kwa wauzaji upya kwa wawekezaji wengine. Tukisonga mbele ni kwamba moja ya kampuni ya mitindo inayolaumiwa kwa kuwalipa mishahara kidogo wafanyakazi wa sekta ya nguo nchini Uhabeshi imekana mashtaka hayo. Uhabeshi imekuwa moja ya vivutio vikubwa vya uwekezaji katika sekta ya utengenezaji wa nguo Afrika. Hata hivyo, wafanyakazi katika sekta hiyo wanalipwa kidogo zaidi duniani, hii ikiwa ni kwa mujibu wa ripoti ya New York Stand Center inayolenga biashara na haki za kibinadamu. Wafanyakazi wake kupata dola 26 tu kwa mwezi, licha ya kuwa inatengeneza nguo kwa miongoni mwa makampuni kubwa za mitindo duniani kama vile H&M, Guess, Calvin Klein na Tommy Hilfiger. Linganisha hii na Kenya ambao wafanyakazi katika sekta hii hulipwa dola 200 kwa mwezi. Sekta ya kutengeneza nguo ina nafasi kubwa Afrika Mashariki. Kwa mwaka 2018 pekee, Tanzania iliuza kwenda Marekani vitambaa vya kufuma vya thamani ya dola milioni 42. Hii ina maana gani kwa wafanyakazi wa sekta hii? Kwa sasa naungana naye Mgono Mtoto ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa kampuni ya Mtoto Designs inayojishughulisha na utengenezaji wa nguo.
Asante sana.
Karibu katika Mitikasi. Sekta ya utengenezaji wa nguo iko vipi hapa nchini Kenya?
Sekta, shukran sana pia kwa kunialika. Sekta ya nguo ya mitindo hapa Kenya iko na panda shuka mingi sana. Kuna mahali wapo tutasema kuna nguo ambazo zinaletwa ambazo si sawa, ambazo ziko na viwango vya chini, vinaleta shida katika soko letu la mitindo katika Kenya. Hilo naweza nikasema. Yeah.
Tunaona kwamba nchi ya Uhabeshi iko mbele tukiangazia katika sekta hii ya nguo na nini nini, lakini malipo yako chini. Wewe ambao uko katika sekta hii unachukuliaje hili swala hili zima?
Hili swala ni swala ambalo linafanyika pia huku kwetu. Watu wanachukulia kwamba wafanyikazi, watu ambao wanafanya nguo kwamba ni kitu cha kawaida, kitu cha kila siku. So wanaona kama hawa watu hawata ili pato si yeye kupata hilo pato si kitu ya kawaida, ama ni kitu ambacho amezoea, hata kidogo akipata atatosheka. Atatosheka. Sasa tunaweza tukasema kama kwa mfano wanalipwa kidogo sababu mtu alishatengeneza ile ya kwanza.
So hizi zingine ni kama wanasema unachapisha tu zile zingine. Lakini ile nguvu ametumia kutengeneza ya kwanza na ile ya 10 zote zinalingana.
Kulainisha mishahara na kazi ambayo inayokwenda na kutengeneza hizi nguo, Afrika Mashariki ifanye nini ili watu walipwe vyema zaidi kulingana na juhudi wanayotoa ama wanaiweka katika utengenezaji wa nguo, sio?
Kuna sekta mingi za kuangalia wafanyikazi. Kwa sasa ningependa sana kama Kenya kuna kotu wangeingilia kwamba hawa watu ambao wanafanya kazi ndogo ndogo kama hizo ambazo wanafanya ajira za kila siku, waangalie kwamba mapato yao yanaangaliwa, watetee haki zao, wahakikishe kwamba hawa watu kila siku wafanyikazi wao ama wale wamewaajiri wanawaheshimu kama vile wanaheshimu wafanyikazi wengine. Ndio sasa hiyo ndio kitu ya maana ambayo tungependa sana iangaliwe, tuangaliwe kama wafanyikazi wengine.
Shukran.
Asante sana.
Mwaka mmoja tangu mkasa wa bawa la Solai hapa Kenya lilosababisha maafa ya makumi ya watu, mwandishi wetu Zawadi Mudibo amerejea kutathmini hasara waliopata wakazi na jinsi wanavyoikabili.
Jioni ya Mei 9 mwaka 2018, ushwari wa maeneo ya Solai ulikatizwa kwa kishindo. Walioshuhudia wanasema walisikia mshindo mkubwa kabla ya mawimbi makubwa kuyasomba makazi na mashamba ya watu yenye umbali wa takriban kilomita 2, eneo ambalo watu wengi waliishi na kufanya kazi. Ikawa ndiyo janga lililowafika kina Yahe. Maji yanasemekana kugarikisha kwa kasi isiyopungua kilomita 200 kwa saa, kuwaacha zaidi ya wakazi 2000 bila makao. Hapa ni Solai madukani, takriban maili 120 kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Nairobi. Tunaenda kukutana naye John Mwangi, manusura mwenye miaka 62. Watu 48 walipoteza maisha yao katika mkasa huo. John alinusurika pamoja na wanawe, lakini mkewe alisombwa.
Sasa nikasikia inakuja bio speed, alafu kuangalia juu huko kwa shamba ya Pateli juu ya miti, nikaona kitu kinatembea kigiza kikubwa na.
Watu 9 wakiwemo wamiliki wawili wa bwawa hilo wameshtakiwa mahakamani kwa makosa ya kusababisha maafa na kutozingatia wajibu wao, ila wamekanusha. Mwaka mmoja baadaye, kesi hiyo ingali mahakamani. Serikali imeanza kufanyia marekebisho muundombinu huku familia ya Patel ikiripotiwa kutoa msaada wa kifedha kwa waathiriwa. Mwaka mmoja baada ya mkasa wa bwawa la Solai lililosababisha maafa ya makumi ya watu, magofu kama haya ya nyumba yanasalia kuwa thibitisho la uhai uliokuwepo katika kijiji hiki.
Mie ni Lynace Mwashighadi, majaliwa ya kesho. Adios.